Ukishafanyiwa usaili utacheza filamu na msanii mkubwa. Kuna msanii mkubwa huyu na huyu na huyu, utafanya sanaa, utafanya filamu. Kwa hiyo hiyo filamu utakayofanya na wasanii wakubwa tayari utakuwa na umepata nini? Jina. Vijana wanakopa hela huko kwa mama zao, wanagombana gombana, wanaiba kuku, wanauza, wanapeleka hela kununua zile fomu. Mwisho wa siku ukishafanywa ile usaili, mnaambia baada ya wiki 2 tunaanza kucheza Arusha, tunaenda Mwanza, Mbeya, Dar es Salaam, tunamaliza. Wale watu
Mitini.
mwaka hawajatokea. Acha huyo, anakuja mwingine, anakuja mwingine, zaidi ya wasanii wakubwa kama wamekuja mara 4.
Amwashtukii.
Sasa hivi wasanii wa Arusha wengi kwa kweli hawana hamna kitu kinaitwa, wamekufa moyo.
Wamekufa moyo.
Lakini sasa tatizo liko wapi? Pia uongozi wa Arusha hauko makini. Tunasema fondation. Fondation, yes.
Msingi.
Fondation pia iko na probleme. Msingi kama hauko, yeah.
Naomba niongezee hapo.
Karibu, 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 karibu.
Asante. Nakumbuka mara ya kwanza nilipokuja mimi hapa Arusha, kwa sababu kwa kazi ambayo nilikuwa naifanya za usanii, baadhi ya wasanii wakaniona wakamwambia, bwana, tuna kikundi cha filamu hapa Arusha, naomba uje uingie. Nikaingia katika kile kikundi. Kuingia kule ndani nikaona tofauti na vikundi vya Dar es Salaam. Kweli bado hapa Arusha watu wanafanya kiusanii, usanii kama alivyosema kwamba kuna watu ambao usanii upo kwenye damu, ni watu ambao wameiva katika kuelimisha jamii, lakini kuna wasanii ambao wale wanapenda kuzungumza sana, lakini vitendo vinakuwa sivyo. Katika hiyo filamu kweli nilishirikishwa, lakini kuona ile filamu kwamba napoteza muda wangu, baadaye haitokuwa na impact yote, nikaacha. Kwa sasa kitu kingine ambacho amekizungumzia hapa Papa, wasanii hao wakubwa kutokana na kuibiwa kazi zao, na wenyewe wameamua kwenda kuiba sasa kwa vitendo kwa kutumia fomu. Kwa hiyo naomba hao wasanii ambao wanafanya hii kazi, naomba ukienda kufanya audition kama hiyo katika mkoa mwingine, hakikisha unafanya kwa vitendo. Naomba basi usione kwamba kwa sababu kazi zako zinaibiwa alafu na wewe unaenda kuiba eti kwa sema shilingi unaambia kwamba mtu achukue fomu kwa shilingi 10,000 na wakati unataka filamu yako iuzwe kwa shilingi 1,000. Hivi 1,000 ni filamu ambayo umeifikiria kama pesa mingi, fomu 10,000, alafu vijana wa watu tulifeli tuache. Kwa ndio maana hao vijana wanageuka wanakuwa ndo maharamia wenyewe wa kwenda kuzibani hizi CD, kwa sababu anasema msanii fulani alikuja akachukua pesa yangu. Na hajaja kucheza filamu na mimi ngoja sasa niende nikakae nitengeneze kijiwe cha kuuza filamu yake.
Katika tasnia ya filamu hapa nchini kuna ile ambayo limekuwa likipigiwa kelele mara kwa mara na waigizaji hasa chipukizi katika mikoa mingine. Manake ukubwa wa hii tasnia umesababisha sasa vijana wengi, na inalipa kimsingi, vijana wengi kuweza kujihusisha katika sekta hii. Lakini lipo tatizo moja ambalo amekuwa akilipigia kelele mara kwa mara kwamba ukitaka kuuza, na yapo makampuni makubwa tu ya usambazaji ambayo amekuwa akiwaambia hivyo kwamba endapo unataka kuuza filamu yako, lazima kwanza kwenye kasha pale, lazima msanii X ambaye ni maarufu ameshapanda juu, yuko jina na jina kubwa, lazima atokee pale kwenye ile cover. Lakini pia ni lazima ashiriki, umshirikishe kwenye filamu ili yule msambazaji aweze kuuza kazi yako vizuri. Ile ni kuna Arusha. Lakini je, wageni wangu wanaliongeleaje? Lina ukweli ama linatiwa tu chumvi zaidi?
Hili lina ukweli ndani yake, kwa sababu nakumbuka wakati mimi ni mtazamaji wa movie sana za Tanzania na napenda sana kuangalia hizi za kwetu kuliko za nje.
Ndio.
Lakini wakati mwingi unakuta kipindi cha nyuma nisipomuona Kanumba kwenye picha na ninadhani kama imekosa mapungufu fulani. Nisipomuona labda JB kwenye picha hii naona kama imekosa kitu fulani. Kwa hiyo hili lina uhalisia kwa sababu sisi ndio tuko kwenye jamii, sisi ndio watazamaji wenyewe. Kwa hiyo lina ukweli ndani yake, na ndio maana unakuta kwamba hawa waheshimiwa sasa inafikia hatua wanasema kwamba hata kama tunatengeneza filamu hii hapa, ni lazima tuhakikishe kwamba kuna msanii wa namna fulani ili waweze kuvutia watu wengi ambao wao wana main characters wao ndani ya hizo filamu. Lakini ninachojaribu kushauri katika tasnia hii ya filamu ni kwa hawa wenzetu ambao wanafanya hizi filamu. Umaarufu wa Kanumba na kina JB na kina Wema na wengine haukuja tu from nowhere. Umekuja kwa sababu ya ubora wao, umekuja kwa sababu ya jitihada zao katika sanaa. Kwa hiyo hawa ndugu zetu ambao nao wanaamka kutoka chini, ipo haja ya kwamba watumie akili zao, nguvu zao na maarifa yao yote kuhakikisha kwamba nao wanafanya mambo ambayo yanaivutia jamii. Lakini pia wafanye kitu kingine ambacho ni cha msingi zaidi. Wajaribu ku act mambo ambayo yapo kwenye jamii zetu. Yapo mambo ambayo unapojaribu kuyaingiza kwenye filamu yanaigusa jamii husika kabisa, na mambo haya yanakuwa yanawavutia watu wengi.
Hapo mambo hayo ni ya kawaida tu kwenye jamii hapo, kwa hiyo watu wanayaona ni mambo ya kawaida. Kwa hiyo mimi nashauri hivyo kwamba ifikie hatua sasa wasanii wadogo wajitahidi, waongeze juhudi na maarifa yao, wakijua kabisa kazi ya sanaa ni kazi kama kazi nyingine, kama mtu anayeondoka kwenda ofisini.
Nitakupa nafasi zaidi hapo baadaye uweze kuelezea mambo mengine sasa kuhusiana na mchakato wa katiba, wasanii nafasi yao, lakini pia wewe kama mdau wa maendeleo
Sawa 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 sawa.
uweze kuipa jamii ujumbe. Nije kwa Papa, maanake tunaelekea mwisho wa kipindi. Ili unaliongeleaje la kwamba wewe ukitaka kutoka ni lazima awepo msanii ambaye ameshapata jina kubwa sana? Hapo hapo sasa tukiwa tunaelekea mwishoni mwa kipindi, useme sasa unafikiri ili kuweka mazingira mazuri ya uigizaji na nyinyi mwe mnapata pesa zaidi kutokana na kazi hiyo, ifike wakati kwamba ufanye shughuli nyingine yoyote isipokuwa filamu tu ndio unaifanya na inakuingizia kipato kikubwa sana na unatambulika zaidi katika jamii. Nini kifanyike? Ushauri wako, wito wako kwa jamii, karibu.
Niko tofauti, niko kinyume kidogo na mchangiaji aliyopita sasa hivi kuhusu kwamba star akiwepo au story ndio inasababisha mtu uweze kuuza filamu. Kwamba kilichopo sasa hivi ni kwamba ili uweze kwenda kuuza kazi yako kule kwenyewe watu tunakopeleka kazi wanasema kabisa kazi ikiwa na star fulani, star fulani, star fulani utaiuza bila shida. Hata sisi wenyewe soko letu linakuwa natoka, yani kazi inatoka kwa haraka zaidi. Sasa mimi nilikuwa nasema kitu kimoja kwamba vijana wanafanya kazi story nzuri, maandishi yao wanaandika vizuri, miswada yao ile ya filamu wanaiandika vizuri na stori zao ziko vizuri sana bila hata kuwa na star. Lakini tatizo ni kwamba soko lenyewe linataka star. Japokuwa kuna kazi nzuri za vijana, lakini soko pia ndo linataka star awepo ili waweze kufanya biashara, maana tuko kibiashara zaidi. Sasa mimi kwa kumalizia, naishauri serikali kwamba unajua hata mtoto kwenye familia ukimwacha, ukimtelekeza, lazima atakuwa chokoraa. Mtoto lazima uwe karibu na mzazi. Mzazi mchunge mtoto, mweleze cha kufanya fanya hivi. Ikitukumbatia, ikitubeba, na sisi tutakuwa na vifua, yani vifua vyetu vitatuna kwamba sasa tunathaminiwa sana na serikali, unaona? Kwa hiyo yani tukithaminiwa na serikali, na sisi tutajitahidi kufanya kazi zetu zionekane ili na sisi tuweze kupata. Lakini sasa utakuta mtu sasa hivi mimi naumiza kichwa niweze kuandika story, lakini kazi ninayofanya nafanya asubuhi naingia saa 12 mpaka saa 1 usiku. Sawa? Haya, nitoke hapo nikaandike story. Lakini wenzetu Nigeria yani wamefocus kwenye kazi moja tu. Kama ni filamu, asubuhi anafanya kazi filamu, mchana anafanya mazoezi, jioni anaingia, ina maana kazi inatoka nzuri. Kwa serikali iangalie vijana isiwatupe hususan kwenye wizi tu wa kazi zao. Asante sana.
Na hapa Arusha nini sasa kifanyike upande huo?
I say hapa Arusha kwa ndo nafikiria yani tatizo bado ni kubwa sana. Kwanza uongozi.
Kuna msanii mmoja wakati tunakuja kwenye kipindi tuendelee.
Uongozi, yani uongozi wa Arusha.
Nachotaka kuongea ni kwamba wakati mwingine wasanii hawajitambui.
Yeah. Yeah.
Unajua namaanisha nini? Kwamba fursa kwa mfano zinapokuja labda za kuweza kuwaweka kwa jamii, kwa mfano kupitia vipindi kama hivi, ama katika, mimi napenda anachokifanya nani MC Kalinga hapa, namna anavyotangaza kazi zake katika mitandao ya kijamii, Facebook, Twitter, Instagram, na bahati nzuri hata namba yake ameweka pale kiasi kwamba yani mtu hangaiki hata kumpata.
Yeah. Yeah.
Umeona? Lakini tunavyoona wasanii, yani ukiacha tu kwamba ameonekana kwenye filamu na mabega yanapanda sasa, ushaona Lakini anapoitwa kwa mfano kwenye shughuli ambazo zinamuexpose zaidi kwa jamii, inakuwa ushirikiano unakuwa si mzuri sana.
Sasa kitu kingine ni kwamba wasanii nao wadogo ma underground wametanguliza sana pesa mbele. Mtu amefanya filamu moja, MC, filamu moja ambayo iko kapuni, haijulikani sokoni, ipo kapuni. Tayari watu wakikuita tufanye kitu, ah, mimi star bwana. Yaani utakuta mtu anatembea na vikoti vyake anasema yeye ni star. Star hujauza hata kazi. Baada ya kujitangaza, chukua nafasi ujitangaze. Sawa, ukijitangaza watu watakutafuta. Kwa mfano mimi Papa Kzoz, kama Papa Kzoz.
Yeah.
Umeniona hapo, ukiona cast inalipa, nitafute. Hata kufungua mageti mimi nitafungua. Kinachotakiwa nijitangaze.
Tomboka. Tomboka.
Ape nijitangaze, au sio? Na mimi nije niwe msanii mkubwa.
Kuna wimbo wote ambao ulisha ufuatilia labda au vionjo fulani ambavyo unaviweka kule vya Kikongo ambavyo vinavutia zaidi na kuweza kukuweka karibu na nani?
Nimefanya filamu nani JB amefanya filamu inaitwa Mzee wa Swaga. Hiyo itakuja karibuni. JB kuna vitu amevifanya mle vya Kifaransa. Kwa hiyo amecheza karakta ya Kifaransa na Kikongo. Kwa mimi kwenye kipande ukiangalia utaona nilichokifanya.
Na mtazamaji, Tunaelekea kingo kipindi cha hoja yangu, lakini jingine ambalo linakuwa likipigiwa kelele mara kwa mara ni filamu kiholela. Katika mwezi mmoja unakuta ziko hivi, ukiangalia hata mfanano zinakuwa zinafanana sana, hata ubora ni moja kati ya vitu ambavyo inasemekana kwamba haufanyiki hata utafiti wa kutosha. Na kingine ni kwamba filamu hizi zinakuwa zionyeshi uasilia. Kwa mfano, utaonyeshwa kijana wa Kitanzania maisha anayoishi ni hoteli kubwa, jengo kubwa, anaendesha magari mazuri, yeye kuanzia asubuhi mpaka jioni kunywa juisi, amekaa tu masimu kama amepiga macheni manini na vitu kama hivyo. Lakini ukiangalia uhalisia, kwa mfano filamu kama hizi inapoenda kuuzwa labda katika eneo kama Marekani hivi, inatoa uhalisia gani? Je, Tanzania ndo ilivyo hivyo? Vijana wengi, asilimia kubwa ya vijana wa Kitanzania ndo maisha wanayoishi hayo. Kwa hiyo wakati mwingine hata zile story zinakuwa hazijengi uhalisia wa kile ambacho tunakifanya, na ndio kinachosababisha wakati mwingine hata wanamuziki, kwa mfano watu kama kina Diamond wanauza kazi zao nje ya nchi na wanafanya vizuri sana huko, japokuwa kipindi cha nyuma kuna filamu ambazo zilikwenda hata huko Kongo, Burundi na zikapokelewa vizuri. Hivi sasa mambo yakoje? Ukichukua filamu za Kitanzania ukazipeleka kwenye mashindano ya kimataifa, je, zinaweza zikafanya vizuri?
Naomba mimi pia nigusie kidogo katika ile kwamba eti ukitengeneza filamu yako bila msanii maarufu filamu yako haiwezi kuuzika. Mimi nakataa hilo. Ila tu unaweza kuwatumia wale wasanii wakubwa wakawa behind the scene wakikushauri tu. Lakini mimi ambacho ninachokiona, kijana, kama umejituma, kama umeandaa story yako ipo vizuri, umeandaa casting ilivyo vizuri, ipo vizuri, natumaini watu watapenda kazi yako. Watu wanashindwa kupenda kazi kwa sababu unakuta watu hawa reflect ile reality ya kazi yenyewe. Unakuta mtu anaigiza pengine ni baba, baba ni mtoto ambaye ana miaka 16. Kweli je, anaweza kawa ni baba huyo? Anaigiza binti, binti ana miaka 35, anaigiza kama ni binti, alafu kimwangalia baba ni mdogo kuliko mtoto wake. Kwa hiyo mimi kitu ambacho nakiona hapa katika hizi filamu ambazo zinatoka kwa sasa hivi ni kitu ambacho ni hao wasanii ambao wamekuwa na kiherehere kwamba yeye ameonekana tu yani kwenye filamu fulani akiwa anafungua geti, anataka na yeye atunge story yake, na story yenyewe ni copy and paste. Anataka aigize story ambayo imeshafanyika tayari. Kwa ndio maana unakuta filamu hizi haziuziki, ni filamu ambazo zinatolewa kiholela. Kwa ndio maana unakuta wanataka ziuzwe buku. Hawa ndio wasanii wale ambao wasanii njaa. Naomba niseme kwamba kitu kingine ambacho itakuwa serikali iweze kufanya au wasanii wenyewe wawe na huo umoja wao, kwa sababu uongozi huu mimi hata siuelewi kwamba ni umoja ambao una malengo gani baadaye, kwa sababu natakiwa wakae watulie, wawe na wasambazaji ambao wanaeleweka, sio kwamba kila msanii ana msambazaji wake, msanii huyu ana msambazaji wake. Kama tasnia ya watu wa filamu au wasanii wawe na wasambazaji wa aina moja, na hao pia wajisajili katika hicho kikundi, wajulikane kwamba bana hao kweli ni wasanii ambao wanatambulika, wana taasisi ambayo imesajiliwa kabisa kiserikali. Tuangalie wenzetu Nigeria, tuangalie wenzetu Hollywood wanafanya kazi gani. Wasanii wa Tanzania tuchangamke, tuandae script nyingine ambazo zinachanganya hata lugha za wenzetu jamani, eh? Unakuta msanii mpaka anashindwa kusema fine thank you sit down, ndo ameshazoea, yani hilo tu ndo neno ambalo analitamka, lakini kuzungumza maneno mengine ya Kiingereza imekuwa ni shida. Wa Nigeria wanauza filamu zao dunia nzima kwa sababu wanachanganya lugha ambazo zinaeleweka kwa kila mtu. Wanaongea ki Nigeria kidogo, wanachanganya na Kiingereza. Lakini pia sisi wa Tanzania, lugha ya Kiswahili ni lugha ambayo inakuwa sasa hivi, imeshakuwa ni lugha ya kimataifa. Ongea Kiswahili kidogo, changanya Kiingereza, ikiwezekana basi hata Kifaransa, filamu yako itapendwa dunia nzima na utatoka. Hautotoka eti kwamba bila msanii fulani kutokuwepo hautotoka. Mimi ni MC, lakini ma MC wakubwa Tanzania nakuwa nao, napata mawili matatu kutoka kwao, naangalia kazi zao wanafanyaje, alafu mimi nikienda na mimi kwenye kazi naongeza. Lazima jiongeze msanii, jiongeze. Sio unataka uigize kama fulani kama fulani. Mfano, mimi nimekuwa na Dr. Chen, nimekuwa na MC Luvanda, MC Pilipili na MC wengine. Hawa ambao ni role model kwangu. Nimekaa nao kipindi naanza kwa sababu wao walinitangulia kidogo. Lakini sasa hivi nadhani kila mmoja anatambua. Arusha, Tanzania zima wananitambua, nasafiri mpaka Kenya narudi hapa kwa sababu ya kazi ambazo nimejiongeza. Kwa hiyo naomba wasanii pia, wasanii wenzangu, sababu na mimi ni msanii pia, na kuna movie ambayo tunaiandaa na Dr. Cheni inakuja hivyo. Kwa hiyo naomba tu yani kwamba uiongeze. Usiseme nataka niigize kama marehemu Kanumba. No, jiongeze. Yeye alikuwa anafanyaje na wewe ongeza. Unataka uigize kama Dr. Cheni au JB, Ray, jiongeze. Na mtoto wa kike, so unakariri tu sauti ya Wema, sauti sijui ya Aunty Ezekiel, sijui ya Wolper. No, jiongeze. Tumia sauti yako ambayo Mungu amekupa. Hiyo ndio itakayokutoa. Usiige kwa copy and paste. Jiongeze. Usitumie kitenzi kurushi kwamba eti bwana mimi sababu fulani yupo hivi, mimi nakuwa huyu.
Filamu yako unatoa kama njugu. No. Filamu yako itulize. Fikiria kwamba je, hiki kinachokipeleka kwa jamii kitapokelewaje? Unakuta mwezi mmoja kuna filamu 5 zimetoka jamani. Kwa ndio maana watu kweli wanashindwa kununua. Angalia wenzetu Nigeria, wanakaa miaka miwili, mwaka mmoja wanatulia. Wana kitu ambacho kweli kikitoka sokoni kinarudisha gharama zao, kinawapa faida na majina yao yanazidi kukua dunia nzima.
Naam, mtazamaji, tuko kwa kipindi cha yangu. Bernard Adam naye nipatie fursa ya kuweza kuisha nini kifanyike, lakini hivi karibuni waigizaji na wenyewe kwa fursa tatu wa upatikanaji wa katiba mpya ambayo kama mambo tena vizuri mwezi Aprili huu ndio itakuwa ikipigiwa kura za maoni, ndio ama hapana. Hilo ni jukumu lako mwananchi.
Ninapenda sana nizungumzie swala la wasanii na jinsi walivyoshirikishwa katika mchakato wa katiba. Tumeona wakienda bungeni wakati wa mabadiliko ya katiba wakati yanafanyika, na kwa sasa tumeshaambiwa kwamba masuala ya wasanii yanayohusiana na usanii pamoja na uigizaji yameingizwa katika katiba mpya. Ninachoomba serikali kwa sasa ni kwamba katiba tunaenda kuipigia kura ya ndio hapana inapofika tarehe 30 Aprili. Lakini mpaka leo Bernard, sidhani kama una ile rasimu ya katiba pendekezo, hujapata bado. Kwa hiyo tunaiomba serikali iziachie zile rasimu za katiba pendekezwa ili wasanii nao waweze kuona ni nini wameingizwa kule na yaingizwa ni mambo gani, na wao pia wapate fursa ya kwamba tupige ndio au tupige hapana. Lakini kama waona yao ndani ya ile rasimu ya katiba inayopendekezwa waipigia kura ya ndio rasimu. Lakini swala lingine la msingi, si kama wanasema kwamba no research no need to speak. Ukiangalia mataifa kama Ujerumani, Nigeria na Amerika wanafanya sana tafiti kwenye filamu. Filamu zao zinauzika sana kwa sababu ya tafiti. Kwa hiyo ni shauri shirikisho la wasanii la nchini kwetu kwamba wakiweza kitu kinachoitwa Tanzania Board of Researchers ambacho kitakuwa na kazi ya kutafiti ni masuala gani yapo katika nchi sasa hivi na yazungumza sana, ili kwa waigizaji kwamba mtakapoigiza masuala yanayoendana na mambo haya itakuwa ni vizuri sana. Kwa mfano sasa hivi tunakwenda kupigia katiba mpya, kura ya ndio ama hapana.
Au hapana.
Leo Beni kungetoka move ambayo inazungumzia masuala ya katiba, watu wakijadili masuala ya katiba, ubora wake katika elimu, katika jamii, katika siasa na vitu vingine, ni watu ambao wangependa kitu kuliko kila mimi ningekuwa wa kwanza kuchukua hiyo filamu.
Alafu ikauzwa
Kwa hiyo ninaishauri serikali pamoja na hawa ndugu zetu wasanii kwamba wakae watengeneze wataalamu wao watafiti, waweze kutafiti masuala haya na wawaelekeze kwamba kwa mwaka huu tukitoa filamu ambazo zinaendana na masuala haya tutauza sana. Mwaka ujao tukitoa filamu zinazoendana na masuala haya tutauza sana. Nadhani hii itatusaidia sana.
Kwamba na hilo ambao amelizungumza Bwana Beni la mchakato huu wa rasimu ya katiba mpya, mimi natumaini kwamba wasanii waliitwa, natumaini kwamba wale ambao walichaguliwa ni wale ambao walitumwa na taasisi au tasnia hii ya filamu. Kwa hiyo natumaini yale ambayo yameandikwa katika hiyo rasimu ya katiba, natumaini kwa ni yale ambao walikubaliana pale bungeni na ambao watakuja kuyapigia kura. Lakini naomba nimalizie kwa kusema kwamba katika hili swala la kuuza filamu buku, mimi bado sijakubaliana nao. Naomba kama kweli mmefikia mwafaka wa kuuza filamu buku moja au shilingi 1000, naomba basi yule msambazaji auziwe filamu hiyo kwa bei kubwa mno ambayo itamrudishia pesa zote msanii ambaye ametumia muda wake mwingi, akili yake nyingi, ametumia nguvu kazi kubwa sana, ameajiri watu ambao wamecheza ile filamu kwa sababu wanahitaji kulipwa na inatakiwa wapewe cash. Sasa naomba basi wasambazaji wapewe bei kubwa sana ambayo itawafanya basi wasanii warudishe gharama zao. Na wasanii pia naomba tujiongeze. Naomba tuwe sasa hivi wabunifu, twende basi hata shule tukasome kidogo, alafu baada hapo tuzungumze hata Kiingereza, kwa sababu ukizungumza Kiingereza maana yake filamu yako basi unapanua mawanda ya upendwaji na uuzaji. Unaweza kuuza Kenya, unaweza kuuza Rwanda, unaweza kuuza Nigeria na kwingineko kote. Bwana Beni, wanakwambia bwana, biashara matangazo kama alivyosema. Kwa kumalizia, mimi naitwa MC Kalinga, nipo hapa Arusha. Basi ukitaka kunifuatilia nenda kwenye Instagram utanikuta pale MC Kalinga, nenda Facebook utanikuta MC Kalinga, nipo pale, namba zangu zinapatikana pale. Niite kwenye shughuli yako yote, iwe harusi, send off, bakio na shughuli nyingine zote za taifa, iwe kwenye cocktail na party zote ambazo zipo Tanzania au dunia nzima, MC Kalinga nitakuwepo kwa ajili yako. Asante sana mtazamaji.
lakini unasema MC wa msiba apigiwe makofi.
Ni kweli kabisa, wewe apigie makofi.
Papa Kezos. Naam, nakushukuru sana Papa Kezos, the new man every day. Voila papa. Nashukuru sana kuwa nami katika kipindi hiki cha hoja yangu. Pia nakushukuru sana MC Kalinga maarufu hiki nzuri.
Yeah.
Nakushukuru sana wajina Bernard Adam.
Majina, nakushukuru sana. Tuko pamoja. Karibu, karibu tena.
Nashukuru, asante sana, asante sana.
Asante sana.
Naam.
Mtazamaji, hao ndo wageni ambao kwa kiwango kikubwa wamesaidia nami katika kuichambua mada hii. Kampuni ya usambazaji ya Steps hivi karibuni ilitoa pendekezo la kupunguza bei ya uuzaji wa filamu, ikasema kwamba filamu ziuzwe kwa shilingi 1000, na ikasema kwamba hili litasaidia pamoja na mambo mengine kuweza kupunguza tatizo la uharamia hapa nchini, wizi wa kazi za wasanii. Lakini Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo ikasema kwamba hilo lisitishwe kwa muda, kwanza baadhi ya mambo yafanyiwe kazi, ikibainisha kwamba hata hadhi ya waigizaji itashuka chini. Wadau mbalimbali, lakini wakiwemo waigizaji wakubwa, wametoa kauli zao. Haya yalikuwa ni maoni ambayo endapo yakifanyiwa kazi, basi tasnia ya filamu itaongeza uwanja wa ajira, lakini pia kuweza kuajiri vijana wengi zaidi na kuwapatia kipato. Kutoka hapa Arusha, hakuna la ziada katika kipindi cha Hoja Yangu. Mimi ni Bernard James, asante.